Wasimamie mambo ya Wiper. Wacha niseme hii sasa, haya ni makali, naomba mnisikilize. Sisi viongozi wa Azimio tuliona ofisi ya gavana nyamaza, naomba unisikilize. Nimefika hiyo point na naomba unisikilize, na mimi mjua mimi ni wakili, tena mimi ni senior counsel. Tungekuwa kule Uingereza ni wale wanaita Queen's Counsel ama King's Counsel. Kwa hivyo yale anazungumza hapa yana maana zaidi. Simba Arati, tumekuja kama viongozi wa Azimio kusema mkimgusa Simba Arati, muhatarishe maisha ya Simba Arati, nchi itapasuka. And I've reason. Tayari tuna habari kwamba amepata tisho. Wao wanasema Simba Arati ako na maguni, wanasema Simba Arati Ruto akija huku anapata aibu, sijui nini, sijui nini, ana ushuhuri, ako na umaarufu ambao ni lazima ukomeshwe. Security agencies, National Security Intelligence, DCI, Provincial Administration, you will stand condemned by the people of this nation. Kama mtaendelea kumsumbua gavana huyu, mkimwangalia ni mnyenyekevu zaidi. Very organized, very organized. A leader, sisi wenyewe kama Kalonzo, mimi na Raila na hao wengine, pengine inaweza kumwakia anafuata tu ndugu yangu Eugene Wamalwa. Hawa ni wale ambao wataendelea kuongoza mrengo wetu wa Azimio in the years to come, akimaliza muhula wake hapa. Mnaniunga mkono tumtunze huyu bwana? Ati wanasema watabeba mabunduki. Sasa Simba, sikiza, sema Simba amewashinda, kwa hivyo wataenda wabebe mabunduki, waende kwake nyumbani usiku, waweke hiyo mabunduki, waje wamshike, waseme yeye sijui ameweka shinkororo, sijui ameweka manini. Mnanielewa? Wajaribu. Wangapi wanasema wajaribu? Wajaribu, wanasema wajaribu. We are therefore sending a very clear signal, clear warning, that now you have all seen the leadership qualities of Governor Simba Arati. Please, instead of celebrating such a gifted young leader, you want to destroy him? We will not allow you. As Azimio, we will stand with Governor Simba. And now I'm just warning them because they know, wale ambao nawazungumzia wanajua, tunajua. Wakome, wakome. Ati waende mweke nyumba kwa Simba Arati. I passed, nini nilipita makusudi nikaona mahali Simba analala. And I liked his security arrangements. Wakisii, naomba mpatie gavana huyu security. Security ni watu. Wangapi wako pamoja na gavana wenu? Thank you. Thank you. Na wale askari ambao ni wazuri tuwashukuru. I want to address my younger brother Kindiki Kithure. Is in charge of interior. Maybe you are preparing to do harm watu wenu hawa, because umeona kama wewe wakili na Simba huyu alienda hata wakili wa Ruto ICC, Kindiki Kithure amesema kabla majambazi wakuue waue kwanza. That is called the law of the jungle. Wewe ni wakili, tafadhali, there is international basic human rights. Kama kuna zawadi Kibaki na sisi tuliwatunukia wananchi wa Kenya ni katiba 2010. Hiyo katiba ndio imewaletea Governor Simba Arati. Hiyo katiba hiyo ndio imeleta ungatuzi. Tena lazima kila senti ya gavana Simba Arati iletwe na magavana wengine wenzake 46. Mazungumzo tuliyokuwa nayo katika NADCO tulisema instead of 15% sasa ipitishwe ifike 20%. Kwa sababu unajua hizo pesa zikiingia hapa angalau kila county ipate kiwanda ambacho vijana wanaweza kupata ajira, wanaweza kupata nafasi za kazi.
Lakini ajira ya kwenda ujenzi ati unasukuma wheelbarrow.